Okay, habari ya mchana wote. Tunamshukuru Mungu kwa uzima na afya njema ambao ametupatia. Maisha ni uamuzi. Wewe ndio unayeamua kusuka ama kunyoa. Toka nilivyokula jana saa 12:15 jioni na sasa ninakwenda kupata mlo wangu wa mchana. Sasa ninakwenda kupata mlo wangu wa mchana na sasa hivi ni saa 6 kasoro. Nikila saa 6 kasoro nitakwenda kula tena saa 12 jioni ama saa 1 jioni. Kiujumla nitakuwa nimetumia milo miwili tu badala ya milo mitatu. Tunaposema wanga mbaya au complex carbohydrates, hii ni ile wanga ambayo ni nzuri. Wanga mbaya ni ipi? Wanga mbaya ni ugali, wanga mbaya ni wali. Ambaye tayari umeshapunguza uzito, unaweza ukatumia wanga aina hii. Wewe ambaye huna uzito mkubwa, hutaki kuongeza uzito, tumia wanga aina hii. Moja ya wanga ambazo nzuri nimekuwa nikiwafundisha hapa, tuna ndizi za kuchoma kama hivi, lakini pia tuna viazi vitamu, lakini pia tuna magimbi. Hivyo vyote ni vyakula vyetu vya asili ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia, ama tunasema ni vyakula vile vya wanga ambavyo havina madhara katika mwili wako. Kwa hivyo basi, mwanafunzi wangu ambaye unayenitazama hapa, kwa siku natumia milo miwili. Ni moja ya kitu ambacho kila mmoja anatakiwa aweze kujifunza. Mwanaume unayeteseka na nguvu za kiume, acha kula ugali, acha kula wali, acha kula mandazi, acha kula chapati, acha kula vitumbua kama unataka kupona changamoto yako. Mwanamke ambaye unateseka na maumivu ya hedhi, acha kula ugali, acha kula chapati, acha kula vitumbua, acha kula mandazi, acha vyakula vya mafuta, vitakugharimu sana zaidi ya sana. Vivyo hivyo, wewe unayesumbuliwa na shida ya maumbile madogo, acha kula vyakula vya aina hiyo, maana vinaifanya homoni yako ya kiume ambayo ni testosterone kushuka na kuzalishwa homoni ya estrogen kwa wingi sana. Punguza milo miwili, punguza milo mitatu. Badala ya kula milo mitatu, tumia milo miwili kuweza kutengeneza afya yako. Hapa niko ofisini kwangu na muda huu ni saa 6 kasoro, ndipo nakwenda kupata hiki chakula changu. Wewe unayesumbuliwa na kisukari, unayesumbuliwa na pressure, kuna programu yako maalum kwa ajili ya kuweza kufata mpangilio huu wa vyakula. Njoo niweze kukusaidia. Unaweza wa kujitibu ugonjwa wowote ule kwa kutumia vyakula tu unavyokula. Ila wale ambao changamoto yako ina zaidi ya miezi mitatu, njoo upate mpangilio wa matibabu pamoja na programu maalum ya vyakula. Nikutakie asubuhi njema na Mungu akubariki.